Kwa miongo kadhaa, Mji Mkongwe wa Zanzibar unasimama kama kielelezo cha historia, utamaduni na urithi wa dunia. Majengo yake yenye usanifu wa kipekee, milango mikubwa ya mbao iliyochongwa kwa ustadi na mitaa yenye kupindapinda, yote ni kumbukumbu hai za biashara, dini na mwingiliano wa ustaarabu uliotokea kwa karne nyingi zilizopita. Hata hivyo, wakati ukipita, baadhi ya majengo haya ya thamani yameanza kuchakaa na kupoteza mvuto wake kutokana na umri, hali ya hewa pamoja na ukosefu wa matunzo ya mara kwa mara. Hali hii imezusha hofu kwa wadau wa utamaduni na historia kuwa Mji Mkongwe unaweza kupoteza thamani yake, jambo ambalo lingekuwa pigo kwa Zanzibar na kwa dunia kwa ujumla. Ndipo ilipokuja ahadi ya kampuni kutoka kwa Infinity ambayo ilitolewa mbele ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kufadhili upakaji wa rangi majengo yote ndani ya Mji Mkongwe.
Namshukuru kwa dhati Bwana Samuel Saba, mwenyekiti wa Infinity Foundation, ambaye amejitolea kushirikiana na serikali kupaka rangi majengo yote yaliyomo ndani ya Mji Mkongwe.
Sasa ndoto hiyo imeanza kutimia kwa hatua ya utekelezaji kuanza rasmi kwa mashirikiano ya karibu na Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe. Katika mahojiano maalum tumezungumza na mkurugenzi wa udhibiti na ufuatiliaji Mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar. Ameelezea namna mradi huu utakavyokuwa.
Tunataka tuwahabarishe wananchi kuwa zoezi hilo tumeshalianza. Tumeshaanza takriban majengo mengi. Tulianza na jengo la msikiti mkubwa wa Ijumaa Malindi, na tunaendelea majengo mengine ambayo sasa tumeanza hapa Forodhani kwenye msikiti wa Ijumaa kuendelea mpaka Karavansarai ya Kiponda. Street hii yote itapakwa rangi nyeupe ambayo wananchi hawatolipia chochote. Just ni kutoa ushirikiano baina ya mamlaka na mwekezaji wetu au mshirika wetu wa maendeleo Infinity Foundation. Kwa hiyo nawaomba wananchi waende watuoneshe mashirikiano, watupe mashirikiano makubwa ili zoezi hili likamilike kwa wakati na kwa muda mfupi yani.
Kwa upande wa kampuni ya Infinity wameahidi kuhakikisha kwamba upakaji wa rangi unafanyika kwa kuzingatia viwango vya juu vya kitaalamu na heshima kwa historia ya eneo hili.
Quality ya rangi ambayo tunatumia kama alivyoelekeza mhandisi, tulipokea color code kutoka Mji Mkongwe na specification, na rangi ilinunuliwa kutokana na hizo color code pamoja na specification kwa ajili ya kuruhusu majengo ya Mji Mkongwe kuendelea kupumua pasipo kufanya uharibifu wa aina yoyote.
Nikuhakikishie ndugu mtangazaji na wananchi kuwa color code ya Mji Mkongwe ni nyeupe, kwa sababu hii imetokana na uhalisia wa material ambao zamani walitumia chokaa. Chokaa ukipaka kwenye majengo haya ambayo yamejengwa kwa udongo, yamejengwa kwa ni breathable. Kwa hiyo na rangi ambazo tunatumia tumefanya order special iwe rangi iwe breathable ili isiweze kuathiri jengo au majengo ya nchi, ya sehemu yetu ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo hili halitoathiri na utaongeza yani haiba ya mji wetu yani.
Kazi za awali za upakaji wa rangi zimeanza katika baadhi ya mitaa, huku wamiliki wa nyumba wakishirikishwa kwa karibu ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa wazi na kwa mujibu wa kanuni za uhifadhi na urithi wa dunia.
Kabla kuanza hili zoezi tulitayarisha makubaliano madogo ambayo yanaingia baina ya Infinity Foundation pamoja na Mji Mkongwe pamoja na mwenye nyumba. Kwa hiyo hili lote zoezi hili limekamilika na wametuonesha ushirikiano. Ipo changamoto, mtu anasema mkiniwekea jukwaa pengine sitofanya biashara kwa muda wa siku mbili tatu, lakini tunaomba sisi watustahimilie. Si kama hatufanya biashara, tunafanya protective measure. Mtu anaweza kuwekewa jukwaa na biashara akafanya kwa kuziba platform juu ya ile jukwaa ili watu waweze kuingia bila kutokea athari yoyote. Na sisi tunachokifanya ni kupaka rangi. Hatujengi, hatubadilishi boriti, hatubadilishi paa. Kwa hiyo hili halina tatizo lolote katika uboreshaji wa mji wetu.
Wananchi wengi wamepokea mradi huu kwa matumaini makubwa, wakiona kuwa umeleta muonekano mpya wa kuvutia kwa wageni zaidi, jambo ambalo linamaanisha kuongezeka kwa biashara na ajira.
Kuwa mradi huu haumalizii tu kurejesha Mji Mkongwe haiba yake, bali pia unatoa somo muhimu kuhusu ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali. Katika ulimwengu wa leo, miradi mikubwa ya kulinda urithi na mazingira inahitaji nguvu za pamoja, na mfano huu wa Zanzibar unaweza kuhamasisha maeneo mengine duniani kuchukua hatua kama hiyo.
Napenda pia nichukue fursa hii kuishukuru kampuni ya Infinity kwa kuwa mdau mkubwa wa serikali ya Zanzibar katika mageuzi ya kuibua na kuboresha utalii wa urithi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar, hususan katika Mji Mkongwe.
Wakati hatua za ukarabati na upakaji wa rangi zikiendelea, macho ya ulimwengu yanaelekezwa Zanzibar kuona jinsi historia inaweza kuunganishwa na teknolojia ya kisasa na rasilimali za wadau ili kuibua tena hadithi ya mji huu maarufu.
Nilikwenda kufanya hiyo kazi pale ya uzinduzi wa kupaka rangi, lile msikiti umepigwa rangi tayari, pameshabadilika pale. Unaona kabisa kwamba Mji Mkongwe ukipakwa rangi kwa kweli utakuwa mzuri zaidi, unapendeza. Na kazi hiyo Bwana Saba amejitolea, sio sehemu moja au mbili, Mji Mkongwe mzima utapigwa rangi.
Makala hii imeandaliwa na Abdillahi Abdallah na kusomwa nami Safia Hussein wa ASAM Online TV.